Na mtazamaji, karibu. Hii ni Kudzacha na tayari hapa tunaingia kwenye mdahalo mzima wa mduara wa Mama Maliwaza. Mwamkondo amenishangaza ati yasema ati wewe mwanamume kama wapenda msichana utaangalia urembo, utaangalia shepu, eh? Siwe box body hivi ama utaangalia tabia. Yaani nishangaza manake mada ya leo na Mama Maliwaza hapa ni je, upo tayari kumrekebisha mwenzako tabia ama mtarekebishana tabia? Sasa yeye mimi sijui kama nitoa wapi ya msichana ati kuwa na shepu, kuwa na sijui na sura ama kuwa na kisomo ama kuwa na manake pia wanaume wanazo tabia mbaya. Sasa hapa la msingi ni je, sote tupo tayari kurekebishana tabia? Je, tutaweza kurekebishana tabia iwapo tutaingia katika uhusiano, tuwe wachumba mpaka tuoane? Je, tupo tayari kurekebishana tabia? Kama nitakuona we kazi yako manake wanaume kazi ni kuchukua tu socks na kuzitupa kila mahali, unatoka kuoga taulo hata hujui kulianika, sijui ulibwaga wapi. Mna tabia kali nyinyi. Mimi kama tutaambiwa turekebishane, ulimwengu ning'ang'ane na shida za dunia ama ning'ang'ane na nini? Hustling, niendelee kuhustle huku eh? Alafu bado nirudi nyumbani sijui oh, kwani mtoto mdogo wa miaka mingapi wewe? Lakini hata meno nayo 32. Mwanaume unkomaa wewe kisha bado unataka kurekebishwa tabia? Hamna. Lakini studioni naye Mama Maliwaza ambaye ndiye mshauri wetu mkuu kwenye masuala ya kijamii, vile vile naye Mwamkondo ambaye tayari naona tayari ashakurupukwa tayari kusema oh, wanawake sijui utaangalia sura, utaangalia kisomo, utaangalia tabia, lakini pia nyinyi waume pia sisi tutaangalia, kama nyinyi mwangalia sura na sijui shepu, sisi tutaangalia hizo tabia, maana hizo tabia zenu ndo za si. Mtazamaji, kumbuka unaweza kujumuika nasi kwenye mduara wa Mama Maliwaza. Unaweza kuzungumza na utuachie semi zako mbili tatu kwenye mitandao ya kijamii at KBC Channel 1, at Kamchemenza. Rashid Mwamkondo, yako ni ipi? Utaisema hapo na watu uachie jumbe zako mbili, kisha toka tuwenye kuzizungumzia, toka tunazisoma kwenye kipindi hiki kadri tunavyoendelea na mdahalo wa siku hii ya leo. Lakini tukianzaanza, Mwamkondo, ulikuwa ushakurupukwa huyo tayari wasema wanawake sijui waangaliwe tabia, waangaliwe uso, waangaliwe sura, waangaliwe shepu.
Naam.
Hapa tuzungumza kuhusu tabia. Wewe mwenyewe kibinafsi kama mwanamume huwa waangalia nini? Kabla tuseme kama mtarekebishana tabia ama hamtarekebishana, hebu tuambie sasa waangalia nini? Na mimi nijipange, wajua wazungumza on behalf of all the men. Mjipange njijue.
Unajua Kamche, kuna vitu viwili. Haya ni macho, sawa? Haya macho yaona na yaangalia. Sasa sisi kitu cha kwanza ambacho huwa tunaona kwa mwanamke ni jinsi yalivyo, VAR yake, sawa? Jinsi ulivyo. Mimi nikikuona tu Kamche. So ona nilipoingia tu asubuhi nilikuambia dada, juzi nilikuwa na pale bunge alikuwa wafanya nini? Wapendeza. Kwa hiyo tayari kitu cha kwanza nikiangalia mimi naangalia ule upendo ama ule uzuri.
Meremeta.
Lakini yote tisa, mimi kama Rashid Mwamkondo, waume tuko tofauti, sawa? Kuna wale ambao waangalia sura, uzuri, urembo, lakini rafiki yangu mimi, wajua pia pundamilia zebra ni mrembo. Mimi naangalia tabia. Kwa hiyo mimi binafsi naangalia tabia. Sasa sijui yule mwanamume mwenzangu pia yuangalia tabia ama yuangalia vitu vingine. Na Kamcho, ukisema swala la kurekebishana, mimi siko tayari kukurekebisha mtu. Mtu mzima na kurekebisha nini?
Namuona mama tayari hapo ashaanza ku... Sasa mama, tueleze swali lile lile la Mwamkondo, wewe kama mshauri mkuu wa masuala ya kijamii, sisi vijana je, twakosea? Twafaa kuangalia nini kama natafuta mchumba ama nataka kuingia kwenye mahusiano, ima ni mke ama ni mume, nafaa niangalie nini?
Vitu vyote viwili vyenda sambamba, kurekebisha tabia na kuangalia uzuri, lakini na tumesahau pia kuangalia pishi, vitu vitamu pia.
Hey. Pishi. Mama ushaingia tayari kwa wanawake, yani pishi najua tayari waelekea tayari kuponda wanawake. Woi. Haya, haidhuru. Niko peke yangu leo, haidhuru.
Ni kurekebisha mume. Unajua hii tabia kurekebisha sio tu mambo ya kawaida, mpaka mambo ya mume wako apenda nini, kwa nini mume wangu saa ya kula aenda kwa rafiki yake. Kwa hivyo vyote vinaambatana na jamii, mkiwa jamii pale mshaoana.
Sasa mama, nakukata kauli kidogo.
Sasa aha,
Ndio nataka kuingia kwenye mahusiano. Mimi ni mke ama mimi ni mme, nataka kuangalia kwamba huyu ni mtu pengine nataka kuingia kwenye mahusiano naye.
aha.
Ni masuala gani ambayo tunafaa tuyaangalie yani? Kabla tuende kwa tabia ama kabla tuende kitambo ndo ajue kama najua kupika ama sijui kupika, si hata kwamba sisi tufika mbali ndo aje kwangu nyumbani aje akae nimpikie. Lakini sasa ndio tunataka kuanza.
Jambo la kwanza ni tabia. Mimi kwangu tabia ni muhimu sana, juu wanawake wote ni warembo. Ukijirembua tu wa mrembo, bora ujue namna ya kuishi na kujirembua mwenyewe, usiache ukachujuka. Tabia ni kitu muhimu sana. Tabia unapokujua sasa mimi naenda kuolewa, harusi sio hizi harusi za kupitana. Ni lazima ujue huu mume wako atoka wapi, wazazi wake wako vipi, mamake yuko vipi, huyu mume wangu, kwa sababu nyote ni watu wawili mmekutana ambao mmelelewa tofauti. Apenda nini, tabia yake, apenda mke wa kumzungumzisha kwa sauti, ama mke wake no, apenda mume wangu wa kuzungumziwa na sauti ya chini, ama anapenda kurekebishwa. La kwanza hilo ni nzuri sana kujua, kwa sababu ndio utaishi na mume wako kwa muda mrefu, na watu wamuishi mpaka watu wasangae, wajiulize, harusi siku hizi ni siku mbili zikaachana zikavurugika, mbona hao wameishi? Kwa sababu la kwanza umetaka kujua mume wako apenda nini, mume wako yuapenda kula nini, mume wako ataka kuvaa nini, mume wako anapokuja na rafiki zake anataka apewe nafasi ongee na marafiki zake peke yake, ama pia wewe mke uwe pale umeshiriki. Kwa hivyo tabia ni kitu muhimu sana, ni kama kiungo cha mchuzi. Mchuzi bila kukaangika hauliki, utakuwa na dosari. Kwa hivyo la kwanza, ukijua mume wako kwa mfano yuampenda mamake, na wewe lazima uangalie njia gani alifanya akampenda mamake, ndio pia mpende mamako. Kwa hivyo usipokwenda sambamba na yeye, hapo mtapishana, utakuwa kila siku apiga kelele, mume wangu kila leo afunga safari enda kwao tu, mbona endi kwetu? Na ukimuuliza mwanaume swali kama lile, tayari umetia doa kwenye ndoa. Kwa hivyo ni wewe mwenyewe kumguide ule mwanaume na kumchunguza, kujua huu mume wangu kwa nini apenda kwao kwenda kwa mamake kila leo. Ndio na wewe umuoneshe vile utamtoa kwa mamake pia, sio kumtoa wasionane wala wasigombane wala nini. Unamtoa pale kwa sababu pia wewe ni kiumbe ambacho pia unapenda unapendwa, na pia ni kiumbe unapenda mamako pia apendwe. Kwa hivyo utakwenda sambamba, ujue mume wako ni nini anapenda, hadi anipende mimi zaidi na apende familia yangu na ampende mamangu. La pili, unaweza pata mwanaume ule anaangalia mwelekeo wa mbele tu, kuangalia maisha vile yatakuwa. Ye mwenyewe kajiachia. Uko pale wewe ujue namna vile utamrekebisha mume wako, kumuonesha napenda uwe smart na napenda uwe hivi. Mwanaume mwingine akwambia mimi siwezi kununua suti 10,000. 10,000 ni mabati. Ni kweli ajenga kote, mabati yahitajika, na yeye pia anataka ukitoka naye nje wewe mke uonekane, aseme ana mashallah.
Muonekano, muonekano pia ujengwe.
Ule zamani alikuwa fungi tai, lakini tangu ampate kamche afunga tai ati ya suti pia. La tatu pia ni kula. Unataka uangalie mume wako amelelewa na tabia gani. Wengine wanalelewa hawapendi kula nyumba za watu kulingana vile wamekuzwa. Hawapendi wao pia kuacha wake zao wakachoka ati huwezi enda sokoni kwa sababu wewe ni mume. Kwa hivyo nataka umjulie mume wako apenda nini. Saa ingine ukimwona ni mume ule bahati mbaya umepata hapendi kutumika, hapendi kwenda sokoni, wewe mwenyewe ndio unamrai, unaambia leo mume wangu twende sokoni tukafanye window shopping. Ndio wewe umemzoesha, ni katika kumrekebisha ile tabia. Unaona mpaka atazoea mwenyewe. Akipita pita sasa ile uko nyumbani, unaona anakuja na samaki, anakuja na tomato, akwambia mke wangu nimepita nikaziona nzuri, kaona ninunue kulingana vile tukitembea mimi naona vile wapenda kuchagua. La tatu ni kuangalia huu mwanaume apenda maendeleo ama apendi maendeleo. Pale ujue njia ya kumrekebisha, kumuonesha maendeleo ya mbeleni kwa maisha yetu yana faida gani.
Pale utakuwa pia umemsaidia kumrekebisha maisha yenyu yawe mazuri. Kwa hivyo mume ukiwa naye kila pale lazima uguseguse, umguseguse kila mahali, ujue huu mwanaume anachopenda, unamrekebisha tabia na njia kama hiyo. Sio leo akija unamwambia sijui nini, hakija nyumbani kama vile umegusia, wanapenda kweli kutupatupa soksi nini, huwa makini yao
Tegea hapo mama, tegea hapo, manake naona umetupatia zile tabia rahisi kwa mwanamme, manake kama mwenzangu kazi wanavyosema, yani wewe huwa waegemea wanawake, yani wawawekea majukumu yote hivi. Sasa ninakwambia utupatie ni mambo gani tutakayoangalia. Umeshakwenda sema mwanamme sijui afanyiwe hivi yani mama, yani kama wanaume ni kupetiwa petiwa hivyo, ingekuwa hawatudanganyi, ingekuwa hawana mipango ya kando nawe, manake tuwapatia hivyo vyote, lakini bado wanazunguka.
Na pia mwanamke ni kweli, lakini
Sasa tegea, tegea, naona
ngoja kidogo isipotee.
Aha.
Nini, mwanaume unavompeti ndivyo pia wewe atakupeti. Unavomwachia, usimkumbatie, umuoneshe maisha hayako hivi kulingana kumrekebisha, lazima atatoka. Kwa hivyo nakwambia pande zote mbili, unavo wewe mlea mwanaume kumrekebisha tabia, na yeye pia unampa uwazi. Unajua si wanaume wengi wanapenda kusema ati kanche staki hivi, mpaka wewe uanze. Ndio pale nikaja kwa socks, unaona
Sasa tegea hapo kwa soksi. Manake zenye untupatia ni zile tabia ndogo ndogo ambazo ni rahisi kurekebishika.
ndogo ndogo.
Tuseme ndogo ndogo hizo mama. Kama kununua tomato, siweza nunua tomato hapo chini, hata alipokuwa ishi peke yake ilikuwa ipikiwa na nani? Si ilikuwa inunua tomato yaje apika mwenyewe.
Wanaume gani mwingine unaweza mwambia nenda ukanua hiyo tomato, ukashtukia kofi liko usoni.
Vitunguu si ilikuwa yakata akipika. Chai. Makusudi, itakuwa makusudi.
Kweli kweli, kwa sababu hajazoea, hajalelewa hivyo.
Sasa
Kwa hivyo wewe ndio utamfunza kwenda sokoni.
wengine kusudi.
Vitu vya kawaida bwana kwetu.
Haya. Mama, acha nikukate kauli.
Ay, ay.
Mwamkondo ashaliweka bayana, yeye ashaweka wazi kwamba hawezi na hana time ya kurekebishana tabia. Mwamkondo, pengine tupe sababu zako. Wewe unazungumza on behalf of wanaume wote ama wewe ni wewe kama Mwamkondo?
Sasa itategemea yule mwanamume ambaye ananitazama kwa sasa, lakini kabla sijaendelea mbele, Kamche, mimi unaweza kunipata kwenye mitandao ya kijamii kwenye Facebook naitwa Mohamed Rashid Mwamkondo, kwenye Twitter @Mwamkondo, kwenye Instagram @MohamedRashidMwamkondo. Unaweza kwenda pale na naona tayari kuna wengi ambao mnatuma jumbe zenu, tutakuwa tunazipitia. Na Kamche, umeuliza swala muhimu sana. Je, pengine kabla mimi kuingia katika mahusiano, na haya mahusiano si ya yale ya come we stay, ni mahusiano ya kudumu.
Thabiti.
Hakuna kitu muhimu kama ndoa, mtazamaji. Ndoa ni msingi katika jamii, lakini tujiulize, mbona katika karne ya leo ndoa nyingi hazidumu, hususan miongoni mwetu sisi vijana? Sawa sawa. Sasa mimi kama Muislamu Kamche, sijui Biblia inasemaje, lakini Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba mwanamke huolewa kwa vigezo vinne. Sawa. Kigezo cha kwanza utaangalia sura yake, uzuri wake, urembo wake. Kigezo cha pili, mtazamaji, utaangalia je, ana mali? Kama Maliwaza ana mali na mimi nataka ile mali, naweza kumwoa, lakini najua Kamche hana mali, mali yake ni ya Kudzacha, wacha akae kando. Kitu chingine cha tatu ambao nastahiki kuangalia, nasaba ama ukoo wake uko vipi. Mtazamaji, ni muhimu sana kabla uweze kuoa ama kuolewa, huyu mtu ukoo wake uko vipi. Alafu kitu cha nne,
Mwamkondo, tegea hapo. Mwamkondo, shikilia hapo kwa ukoo na kwamba Kamche hana mali, haidhuru. Hapa hapa Kudzacha tutakutana na rifo. Tuchukue mapumziko mafupi mtazamaji, lakini tuarudi, usiende mbali. Na mtazamaji, unaendelea kutizama Kudzacha tukiwa tuko katika mduara wa Mama Maliwaza, na tumekuuliza iwapo upo tayari kurekebisha tabia za mpenzio, ama ni mumeo, ni yule uliye na mahusiano naye, bora ni mpenzio. Je, upo tayari kurekebisha tabia uliziona jana, uliziona juzi, ndo waziona leo? Je, mtarekebishana ama potelea pote, maisha yashakugonga vilivyo, ushatoka kazini, stress kibao, utakwenda rekebisha mtu mzima na meno yake 32 tabia?
hapo chacha, hapo chacha, hapo chacha.
Tuambie kauli yako ni ipi? Je, upo tayari mtarekebishana tabia? Ndiyo mada ya leo. Mwamkondo, nimekukata kauli, ulikuwa unasema kwamba mimi sina mali haidhuru, lakini yangu ni ya haki. Haya, Ongea, endelea.
Ya jasho.
Na mtazamaji, kabla ya Kamche kuweza kuachilia zilzala la breki, nilikuwa nagusia kuhusiana na vigezo ambavyo tunastahiki kuoa, na nilikuwa nimefika kwenye kigezo kile cha nne, kwamba kigezo kikubwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia kwamba angalia dini. Sawa, tumeambiwa urembo, mali, nasaba ama ukoo, lakini akasisitiza dini. Na hapa pa dini, mtazamaji, ndo pale ambapo pia mwenye dini lazima tabia yake itakuwa njema. Sasa Kamche Maliwaza na mtazamaji, matatizo mengi ya vijana wa siku hizi tunaooa na tunaoolewa ni kwamba hatuchukui muda kuweza kumsoma yule ambaye atakuwa mume wako, yule ambaye atakuwa baba watoto wako. Sisi tunakurupuka tu, na vitu ambavyo vimetufanya tukurupuke ni mtandawazi. Leo mimi nikiingia kwenye Instagram nikimuona Doti anjipodoa, sijui anjipaka nini, naona ndo mwanamke huyu, na slide kwa DM yake. Siku mbili tatu ni picha tu imenivutia, ati tuoane. Sasa kweli pana ndoa hapa? Haya, naingia kwenye Twitter namwona Kamche, we makeup leo imfanya kazi, kumbe hata sijui makeup wala mmejikapu. Mimi tayari naingia kwa DM yake, ati tayari nampenda, sijui huyu Kamche tabia yake iko vipi. Nikiingia kwa Facebook ndio balaa kabisa, nikiona picha tu. Kwa hiyo hii mitandao tumetoka kuizungumzia ina kazi yake, lakini sisi tuichukulia vibaya. Kwa hiyo Kamche, mimi kwanza nikitaka kukuoa wewe Kamche, ndiyo nakuona newsroom, nakuona bunge, lakini mpaka nikufuatilie kwa kina nijue huyu Kamche tabia yake iko vipi. Na katika kukaa na wewe sitakwambia moja kwa moja na kuchunguza, nitakuwa na kuangalia tu tabia yake iko vipi. Na siku zote Waswahili, mtazamaji, wanasema kwamba tabia ni ngozi. Wewe waweza kubadilisha ngozi we, labda kama unataka kujipodoa ubadilishe we ngozi nyingine, lakini haibadiliki. Kwa hiyo msingi ni kwamba mimi nisome, nijue wewe uko vipi, nitakabiliana na wewe vipi, kwa sababu hii time ya kukurekebisha iko saa ngapi? Nitarauka Kudzacha saa ngapi? Nitarauka Redio Taifa saa ngapi? Nitatafuta renti saa ngapi? Ngukalishe jitu jizima kama ulivyosema, una molars, una premolars, una canines, una incisors, nkurekebishe saa ngapi? Njoo na tabia yako nzuri, tuishi vizuri.
Aya. Kama ulikuwa wapania kuolewa na Mwamkondo ama kama ulikuwa mmezia mezia mate, sikia tayari uje na tabia zako kamili. Maana kama ulikuwa wategeshea kurekebishwa na Mwamkondo, mwanangu mkula huu mama, ni sawa kurekebishana tabia, na kama tutarekebishana tabia basi nitakuwa na kwendaje? Mimi kama mke nataka kumrekebisha mume wangu tabia, ama mume unataka kurekebisha mke tabia, nitakuwa na kwendaje kwendaje? Pengine ndio asione kama namtukana ama najaribu kumuonyesha, pengine hajui, nitafanyaje?
Unajua sisi wanawake Mungu alitubariki akatupa kipawa ambacho kile ukimwongelesha mwanaume anatii, anasikia. Lakini inatakana na wewe ujue mume wako saa zile ana furaha, ndio unaambua mchunguze mume wako, ujue saa kumpa maneno, ujue ni saa ya yeye kumwambia nenda ulale. Siku hiyo mudi ni black. Kuna saa utamwona mume wako ana furaha mpaka akwambia njoo kae hapa, njoo Kamche wangu kuja, nimekumiss. Hapo ndio mshapeleka usikie ni nini alikuwa akitaka, ndio pale weza mwambia mume wangu, mimi nataka twende out, lakini mimi sitaki kwenda na mume ambaye watu watanidharau, wanaambie Kamche, mbona umtengezi Mwamkondo? Nataka mimi mwenyewe mume wangu tukienda kutembea kama tunaenda burudani, kila mtu asifie marashi yale umejipulizia. Tunawaachia mpaka kama kuna uvundo pale hausikiki, tunasikika tu sisi, hamna kijasho chochote. Tunasikika mume udi, mume rashi, na ukiangaliwa mwenyewe ni mtoto toto, mpaka kila mtu akwambia Rashid, wewe ulipata bahati sana kumuoa Kamche. Ni lazima tutembee sote, si ati Rashid amekuja vizuri, lakini pale kusema mtu mkubwa mwenye akili na kitambulisho afai kuwekwa chini kuambiwa. Kurekebishana, hakuna utoto, hakuna uzee, hakuna mambo ya kitambulisho. Kama umeridhia kuolewa na umetosheka na Mwamkondo na utaki kutizama nyuma ama mbele, ni competition yako ya tabia. Ujue vile utampeleka Mwamkondo awe wako, kifo Na uhai Mwamkondo ni wako, ambapo akiwa unamwona hajatosha mboga, wewe mfanye atoshe mboga. Watu wanarekebishana mpaka kwa kula. Unaambia mume wangu, tukienda mahali usile kama mimi sionekani najua kukaanga, kama najua kupika. Ukila tukienda kutembea ni sifu sana. Weza kwenda na Mwamkondo pahali Kamche akafanya mpaka watu wakakutamani. Bwana umepika wali lakini hujafikia kama mke wangu. Kamche, unaona, yani chako unakipenda chawa kizuri, hata kama kule ndani ya nyumba mwa kwaruzana kwaruzana unavifunika. Ndio sisi pale tukilelewa ulikuwa unaambiwa mkikugombana, mgeni akiingia chekeni, smile, mcheke kabisa. Huyo mgeni akitoka pale atasema nyumba ile mashallah. Mimi nilifikiri wagombana, nenda kuangalia wenyewe wananiambia ni redio ilikuwa kizungumza. Kweli, kumbe ni wao, mpaka waona haya watoka wenda. Kamche
Kwa hivyo
kimimi na ule mwenye kunitazama na mashabiki wangu na wale pia si wangu, wote ni wangu. Tabia ni kitu muhimu, na usife ngoya kusemaga mume fulani yuko smart, oh, mume wangu hataki kunipeleka out. Kama wewe umfundishi yeye kuwa yeye ni smart, aone kila siku mwanamke ataka ning'ae, lini atakwambia mwende out? Na wewe huwezi ng'ara, wewe utoke uende, lazima uombe ruhusa, na akikataa utabaki. Kwa hivyo mrekebishe mume wako. Kurekebishana mimi kimimi naona ni tabia nzuri, bora ujue njia ya kumrekebisha mume wako.
Kwa hivyo mama kwa ufupi wasema kama pengine tuingia kwa mahusiano na nikiona na hii tabia hii, pengine ana ulevi wa kupindukia, pengine ana uchafu, pengine ni mtu wa hasira iko juu. Kama nimempenda nimempenda, lakini nikubali kwamba yale makosa itanibidi basi ama zile tabia itanibidi nizivumilie kadri ninavyojaribu kuzirekebisha, ama ni vipi? Maanake kuna tabia zingine sugu sugu.
Kamche, unajua tayari mkishafunga ndoa na mume wako, malaika wote wema wanawaangalia na Mwenyezi Mungu pia anawaangalia. Ukisema Mwenyezi Mungu na kuomba kwa sababu sitaki kuzini, zinaa huitaki wewe binafsi, na kuomba nirekebishie huyu mume wangu, hawe mume wangu halali na awe ni mume wa kunisikiza, na ututolee ibilisi tusiwe tukikorofishana. Yote yanawezekana. Kamche, usipomrekebisha mume wako, unangoja urekebishiwe na jirani, ndiye atamchukua.
Hapo chache.
Mwamkondo ona vile yasema ati hapo sasa, nasema yeye hatarekebisha.
Ni kweli.
Lakini mama, ni mahali pazuri umetumalizia ukasema kwamba tukioana malaika wanashuka, kama vile wanavyosema ukizaa mtoto yaja na sahani yake.
Watarekebisha. Yeah.
Kwa hivyo sasa inkuwa ukiolewa malaika wanashuka, wanakuja kwenye hiyo familia kujaribu kwa.
Kuwatembelea kila wakati, kuwaepusha na ibilisi. Na kusema mtoto akizaliwa na kuja na sahani yake, hapo ndio nitakataa. Kwa sababu we piga kazi, piga bidii, ndio sahani itapatikana. Na Mwenyezi Mungu anasema kula halali ni utoe jasho.
Shukran sana mama.
Kamche, kuna jumbe hapa kabla hatujamaliza niweze kuzipitia kwa haraka upesi. Kuna mmoja hapa anaitwa Ibrahim Jafar Olum kutoka maeneo ya Luo Nyanza, anasema kwamba uzuri wa mwanamke sio urembo, ni tabia. Na tabia nzuri hiyo ni pishi tosha. Juma Mubarak. Alafu kuna mmoja anasema hapa, Tomkin Baraza, Senator AC, tabia lakini urembo pia muhimu, unaweza kurekebisha tabia baadaye. Geoffrey Yoga anasema urembo kwanza.
Mwingine hapa anasema, Benjamin Kombenze anasema atarekebishwa na ulimwengu kama wazazi wake hawakumrekebisha. Anasema siwezi ng'ang'ana na stress za maisha, kisha someone you don't even relate akuletee pressure. Haya mtazamaji, sei unayo wewe, sisi tumekamilisha hapo, lakini usiondoke, tunaingia kwenye mambo bayana ambapo leo tunazungumzia kuhusu mahakama za madai madogo. Yani wewe pesa zako mtu ankwama nazo hataki kukupatia, eh? Kuna mahakama na hauhitaji wakili wala hauhitaji pesa zozote, ni upeleke tu le neno pale kwamba wamenadai mtu fulani na hajanijibu. Usiende mbali, tutakuwa ni naye wageni wawili studioni ambao watatufafanulia zaidi kuhusu mahakama hiyo ya madai madogo.